Operation Cold Chop iliyoratibiwa na CIA ilitamatisha utawala wa Osagyefo Kwame Nkrumah nchini Ghana. Karibu sana, mimi naitwa Yusufu The Brave, twende tukafahamu Operation Cold Chop. Operation Cold Chop ndio ilikuwa ni jina la operation hiyo iliyopewa jina hilo na shirika la kijasusi la Marekani, yani CIA, iliratibu mapinduzi mazima ya kumuondoa madarakani Kwame Osagyefo Nkrumah. Mipango yote ilipangwa Washington DC siku ya tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 1964 na kukamilika siku ya Alhamisi tarehe 24 Februari mwaka 1966. Mapinduzi ya Februari 24 mwaka 1966 yaliongozwa na askari wawili marafiki wa jeshi la Ghana ambao walikuwa ni Lieutenant Jenerali Emmanuel Kwasi Kotoka na Meja Akwasi Amankwa kwa kushirikiana na Meja Jenerali J.A. Ankrah pamoja na mkuu wa jeshi la polisi la Ghana IGP JWK Hailey. Katika mapinduzi hayo yalimwaga damu, karibia raia 1600 walipoteza maisha. Akitangaza mapinduzi hayo asubuhi ya siku hiyo ya Alhamisi katika redio ya taifa mjini Accra, Lieutenant Jenerali Kotoka alisema, Nkrumah ameondoka na hatarudi tena Ghana. Ameondoka akiwa amechukua paundi milioni 6. Wakati hayo akitokea Accra, Ghana, Nkrumah na jopo lake la utawala walikuwa ziarani nchini China, akiwa tayari amewasili mjini Peking, yani Beijing kwa sasa, akiwa hajui lolote linaloendelea nchini mwake. Ghafla alifuatwa na balozi wa Ghana nchini China na kumweleza, Raisi, ninazo habari mbaya sana. Kumetokea mapinduzi nchini Ghana. Nkrumah akamuuliza, unasemaje? Akarudia kuwa kumetokea mapinduzi nchini Ghana. Akaendelea kumweleza kwa kadri habari zilivyokuwa zikimfikia kutoka Accra na kuwa wanajeshi waliasi na kulitokea mapigano makali sana. Kwa simu ya maneno ya haraka, Nkrumah akiongea kutoka Peking akatuma taarifa akisema, tulieni, mkibaki makazini mwenu. Mimi ndiye rais wa Ghana, narejea Ghana haraka sana. Tumeni habari zenu kupitia ubalozi wa Ghana mjini Peking na si Accra. Kufuatia habari ya sitofahamu, baada ya Nkrumah kushauriana na maafisa usalama wake, wakaamua kuondoka kuelekea Urusi. Ndege iliyomchukua ilitua Moscow alfajiri, na pale kwa kadi muda ulivyokuwa unaenda, akaona habari za kupinduliwa kwake ni za kweli. Japo alitoa maagizo kwa balozi zote za Ghana kuwasiliana kupitia Peking, lakini kwa hali ilivyokuwa ni wazi hakuwa mkuu wa nchi tena. Sasa turejee Accra, Ghana, kwenye makazi ya rais yafahamikayo kama Flagstaff House, ambako Nkrumah alitaarifiwa kupinduliwa kwake. Huko Accra, Ghana, mapigano kama ilivyosemwa hapo awali yalikuwa makali sana, lakini askari watiifu wa kikosi cha ulinzi wa rais Ikulu walikuwa wagumu kusalimu amri. Walipigana hadi dakika ya mwisho na walipigana hadi ukuta wa ikulu wa Nkrumah ukavunjwa. Mwishowe wakawa hawana jinsi tena bali kusalimu amri. Askari waliingia ikulu na kuchana picha za Nkrumah na kuharibu samani zingine, huku akimlazimisha mama yake Nkrumah aliyekuwa akijulikana kwa jina la Nyaniba Mkame Nkrumah kuwa akane hakuwa mtoto wake wa kumzaa. Mama Nyaniba alikataa akasema, Nkrumah ni mwanangu na nitaishi hadi atakaporejea Ghana. Mama yake Nkrumah pamoja na mke wa Nkrumah ambaye alikuwa ni raia wa Misri wakalazimishwa kwenda kijiji alichozaliwa Nkrumah cha Nkrof kilichopo magharibi mwa Ghana. Serikali ya Misri kupitia ubalozi wake jijini Accra ulituma gari ya kuichukua familia ya Nkrumah, yani Mama Fathia na watoto, kisha ikatuma ndege iwapeleke Misri. Wakati haya yakitokea Ghana, kule Moscow ndege iliyomchukua Nkrumah ilielekea Guinea ya Conakry, mahali ambapo baada ya Nkrumah kuthibitisha kupinduliwa kwake aliamua kuomba hifadhi huko. Kabla ya ndege ya Nkrumah kushuka Conakry, ilipita kuongeza mafuta Bucharest, Romania na Sofia, Bulgaria, na kote alijitahidi kufanya jitihada za kurejea Accra, Ghana bila mafanikio. Sasa turejeshe macho yetu na uchambuzi wetu kwenye viunga vya jiji la Accra, Ghana, kuona namna mapinduzi yalivyofanyika na kufanikiwa. Ilikuwa ni saa 10 alfajiri siku ya Alhamisi ya tarehe 24 Februari mwaka 1966 ambapo kulifanyika mapinduzi ya kijeshi yaliyomng'oa madarakani aliyekuwa rais wa kwanza wa Ghana Kwame Nkrumah. Mapinduzi hayo yalifanyika siku mbili tu baada ya Rais Nkrumah kusafiri kwenda ziarani katika nchi ya Vietnam na China. Usiku huo wa kuamkia tarehe 24, Kanali EK Kotoka, Meja AA Afrifa na Luteni Jenerali JA Ankrah wakishirikiana na mkuu wa jeshi la polisi IGP Hailey wanaongoza vikosi vya wanajeshi 600 kuingia katika mji wa Accra na kisha kujigawa katika mafungu na kwenda kuvamia majengo muhimu ya serikali ikiwemo Ikulu. Kwa muda mfupi tu majeshi yalifanikiwa kutwaa Ikulu na sehemu zingine muhimu.
Ikiwemo kituo cha redio. Ndipo majira ya saa 12 asubuhi sauti ya Kanali EK Kotoka ilisikika nchini kote kupitia redio ya taifa. Sauti hiyo ilisikika ikisema hivi: "Fellow citizens of Ghana, I have come to inform you that the military, in cooperation with the Ghana police, have taken over the government of Ghana today. The Convention People's Party is disbanded with the effect from now. It will be illegal for any person to belong to it." Yaani, Wanagana wenzangu, nimekuja kuwataarifu kuwa leo hii jeshi kwa kushirikiana na polisi tumepindua serikali ya Ghana, na kuanzia leo chama cha CPP kimefungwa na itakuwa ni kinyume cha sheria kwa mtu yoyote kujihusisha nacho. Baada ya mapinduzi hayo, nchi ya Ghana ikawa inaongozwa na Baraza la Ukombozi wa Taifa, yani National Liberation Council, yani NLC, na Luteni Jenerali Joseph Ankrah akateuliwa kuwa kiongozi wa baraza hilo, na hivyo ilimaanisha kuwa yeye ndiye akawa rais wa Ghana. Na hii ilikuwa ni baada ya Nkrumah kupinduliwa. Kwame Nkrumah akiwa huko huko ziarani alipokea kwa mishtuko mkubwa kuhusu taarifa za kupinduliwa kwake, na kitu cha kwanza alichokifanya ni kuwatumia taarifa viongozi wenzake, na kati ya watu wa awali kabisa kuwajulisha alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana Sekou Toure, rais wa Guinea wa wakati huo. Kutokana na uhusiano mzuri waliokuwa nao maswaiba hawa, rais wa Guinea akaamua kumpa hifadhi Kwame Nkrumah, na hivyo baada ya siku chache Kwame Nkrumah alitua katika ardhi ya Guinea na kuanza maisha mapya ya uhamishoni. Na akiwa nchini humo tuliona Rais Sekou Toure akamtangaza rasmi Nkrumah kuwa rais mwenza, yani co-president wa nchi ya Guinea. Hii ni heshima kubwa sana aliyopewa Kwame Nkrumah, kwani ilikuwa ni kama vile nchi inaongozwa na marais wawili kwa wakati mmoja. Lakini ifahamike kwamba miaka ya nyuma kidogo nchi hizo mbili ziliwahi kuunda muungano wao unaojulikana kama Ghana Guinea Union. Hivyo kitendo cha Toure kumfanya Nkrumah kuwa rais mwenza ilikuwa ni ishara ya kudumisha muungano wao. Kitu ambacho atakumbukwa Kwame Nkrumah ilikuwa ni jitihada zake za kutaka kuunganisha mataifa yote ya Afrika ikiambatana na falsafa ya Pan-Africanism. Ndoto ya Nkrumah ilikuwa ni kuona bara la Afrika linaungana kuwa kitu kimoja kwa kudumisha umoja na mshikamano katika nyanja mbalimbali za maisha, ikiwa ni pamoja na kuepuka utegemezi wa nchi za magharibi, na ndio maana unaona alianza kwa kuunganisha nchi ya Guinea na Ghana na baadaye Mali. Hivyo basi, kutokana na kufanana kwa falsafa na mitazamo ya Nkrumah na Toure, ilikuwa ni rahisi kwa Nkrumah kukaa nchini Guinea na kuendeleza harakati za Pan-Africanism alipokuwa uhamishoni. Na Nkrumah aliweza kuandika vitabu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kufanya mipango yenye nia ya kurejea madarakani, lakini jitihada zake ziligonga mwamba kwa kuwa hakuwa na ushawishi tena nchini mwake. Huko nchini Ghana, serikali ya NLC iliendelea kuongoza nchi chini ya utawala wa Joseph Ankrah, na tuliona kunafanyika mabadiliko ya katiba ambayo pamoja na vitu vingine iliruhusu tena kurejeshwa kwa vyama vingi baada ya Nkrumah kuvifungua kwa muda mrefu pia. Pia kulipangwa tarehe ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 1969, ambapo mwezi Aprili mwaka 1969 Rais Ankrah ambaye pia ni mwenyekiti wa NLC alilazimika kujiuzulu kufuatia skendo ya rushwa, na hivyo nafasi yake kuchukuliwa na Akwasi A. Afrifa ambaye aliongoza kama rais wa tatu wa Ghana. Pia alikuwa mmoja ya askari walioratibu kuongoza mapinduzi ya mwaka 1966. Katika katiba ile mpya iliamuliwa kwamba mamlaka au nguvu ya rais ipunguzwe ili kumpa nguvu waziri mkuu. Hivyo ilimaanisha kwamba waziri mkuu ndiye atakayekuwa na nguvu na utawala, yani executive power, yani mamlaka zaidi kuliko rais. Kwa hiyo mnamo Septemba mwaka 1966 kulifanyika uchaguzi wa chama cha Progressive Party, yani PP, kikashinda kwa kura nyingi na hivyo kuweza kuunda serikali inaongozwa na waziri mkuu Bwana Kofi Busia. Hivyo kwa mujibu wa katiba, Kofi Busia ndiye alikuwa kiongozi mwenye mamlaka zaidi kuliko rais, ingawa marais walikuwepo. Katika kipindi cha utawala wa Kofi Busia walipita marais wawili ambaye ni Ama Ollennu pamoja na Edward Akufo. Katikati ya mwaka 1970 mpaka 71, hali ya kiafya ya Kwame Nkrumah ilidhoofika sana kutokana na kusumbuliwa na maradhi ya kansa. Ndipo Rais Toure akatuma ujumbe kwenda nchini Ghana kwa kuomba Nkrumah arudishwe nchini Ghana kwa ajili ya matibabu. Lakini Kofi Busia alikataa ombi hilo. Huyu Busia alikuwa na uhasama mkubwa na Kwame Nkrumah, kwani kipindi cha utawala wa Nkrumah, Kofi Busia ndiye alikuwa kiongozi wa chama cha upinzani, na hata baada ya uhuru Busia alikimbilia Ulaya na kukaa huko hadi siku ya Nkrumah amepinduliwa, ndipo akarejea nchini Ghana tena. Baada ya Nkrumah kukataliwa kurejea Ghana, serikali ya Guinea ikaamua kumpeleka nchini Romania kwa ajili ya matibabu. Utawala wa Kofi Busia uliendelea hadi mnamo Januari mwaka 1972 pale kulipofanyika mapinduzi ya kijeshi yaliyoongozwa na Jenerali Ignatius Kutu Acheampong. Huyo alikuwa ni mfuasi wa Nkrumah, na moja kati ya sababu zilizompelekea afanye mapinduzi ni baada ya Busia kukataa ombi la Nkrumah kurejea nchini. Hivyo yeye alijitahidi sana kuhimiza Nkrumah arudi Ghana kwa ajili ya kutibiwa, licha ya kuwa jitihada hizo ziligonga mwamba kufuatia hali ya Nkrumah kuwa mbaya. Miezi mitatu baada ya kuingia madarakani Bwana Acheampong, yani tarehe 27 Aprili mwaka 1972, taarifa mbaya zikaenea ulimwenguni kote baada ya kutangazwa kwamba Kwame Nkrumah amefariki huko hospitalini mjini Bucharest, Romania. Ilikuwa ni majonzi kwa Waafrika wengi, hususan wale wenye itikadi za kijamaa, yani Pan-Africanism. Siku ya Jumamosi tarehe 29 Aprili mwaka 1972, mwili wa Nkrumah ukasafirishwa kutoka Bucharest, Romania kuja mjini Conakry, Guinea. Wananchi walijipanga msururu kando kando mwa barabara kutokea uwanja wa ndege hadi katikati ya mji kupokea mwili wa rais wao. Msafara huo ulitumia muda wa masaa 2.5 hadi kufika eneo la Maison du Peuple ambapo Rais Sekou Toure alikuwa anasubiri kuupokea. Kesho yake Jumapili tulimwona mke wa Nkrumah, Fathia Nkrumah, anawasili nchini Guinea akiwa na wanawe watatu, yani Pal Airport. Alipokelewa na mke wa Rais Toure na kisha alipelekwa hadi ikulu kusalimiana na Rais Toure. Kisha baadaye alifika Maison du Peuple kuona mwili wa mumewe, ikiwa ni miaka 6 tangu waonane kwa mara ya mwisho walipoagana pamoja Accra, Ghana, baada ya Nkrumah kuondoka kuelekea Vietnam kuanzia ziara yake ya kikazi. Watu mashuhuri na viongozi wa mataifa mbalimbali waliendelea kumiminika mjini Conakry kwa ajili ya msiba wa Kwame Nkrumah. Baadaye kukatangazwa kutakuwa na ugeni mzito sana kutoka nchini Cuba, ambapo mwanamapinduzi wa nchi hiyo Fidel Castro naye atahudhuria kwenye msiba. Siku ya Mei Mosi mwaka 1972 kulifanyika hafla ya kuaga mwili wa marehemu Nkrumah, ambapo historia yake ilisomwa. Viongozi waliohudhuria siku hiyo walikuwepo Fidel Castro, rais wa Liberia William Tolbert, makamu wa rais wa nchi za Sierra Leone na Congo Brazzaville. Pia alikuwepo Amilcar Cabral, huyu ni mpigania uhuru wa Guinea Bissau na visiwa vya Cape Verde. Huku Tanzania kuliwakilishwa na spika wa bunge, lakini sambamba na hao alikuwepo pia mwanamuziki kutokea Afrika ya Kusini Miriam Makeba. Wakati huo huo, serikali ya Ghana ilikuwa ikiomba mwili wa Nkrumah urudishwe nchini Ghana kwa ajili ya kuzikwa, lakini Rais Sekou Toure naye akagoma. Mzozo ukaendelea baina ya pande zote. Rais wa Ghana anataka mwili urudi Ghana, lakini Toure anaziba masikio. Ndipo baada ya kuwepo kwa mvutano, Rais Toure akatoa masharti kwamba ili aweze kusafirisha mwili inabidi serikali ya Ghana ikubali yafuatayo: mosi, kuwarudisha kazini watumishi wote waliofanya kazi kipindi cha utawala wa Nkrumah. Pia mwili uzikwe mbele ya jengo la bunge. Pia mazishi yafanyike kwa heshima. Majadiliano yalichukua miezi kadhaa. Hatimaye tarehe 7 Julai mwaka 1972 mwili ukasafirishwa hadi nchini Ghana. Mkewe Mama Fathia, raia wa Misri, akiongozana na maofisa kadhaa wa Guinea, walichukua mwili wa Nkrumah na kwenda nao nchini Ghana. Baada ya mwili kufikishwa nchini Ghana, wakati mwili wa Nkrumah ukiteremshwa, bado kwenye uwanja wa ndege wa Accra kulikuwepo na sanamu ya kiongozi wa mapinduzi mwaka 1966 Emmanuel Kotoka, ambaye naye aliuawa tarehe 17 Aprili mwaka 1967 katika jaribio la mapinduzi ambalo lilishindwa. Jaribio hilo lilikuwa na mkono wa Nkrumah wakati akijaribu kutaka kurejea madarakani. Jeneza la Nkrumah lilitembeshwa Accra, Ghana. Mama yake Nkrumah anayeitwa Nyaniba, ambaye kwa wakati huo akiwa mzee wa miaka 90 na aliyepoteza nuru ya kuona, alipapasa na kuhakikisha mwili wa mwanaye na kusema kuwa sasa ninaweza kufa, maana nimeuona mwili wa mwanangu na nimeishi hadi amerejea Ghana. Nkrumah alikuwa mtoto wa pekee kwa mama yake, ingawa alichangia ndugu wengine wa baba yake. Wakati wa utoto wake alikuwa akimsumbua sana Nyaniba. Nini walau hakumpatia kaka au dada wa kucheza naye? Nyaniba akawa anajibu kwa upole na kumwambia, unaiona miti ile kule mbali msituni? Nkrumah hujibu ndio. Kisha mama yake akamwambia, basi miti hiyo inajitegemea. Mwili uliwekwa Ikulu ambapo watu waliuaga na kutoa heshima zao za mwisho, na kisha kesho yake mwili ulisafirishwa kijijini kwao Nkroful na kuzikwa huko. Kupinduliwa kwa Nkrumah kulitokana na siasa za Nkrumah kuegemea katika ukomunisti, yaani kuhimiza mapambano ya harakati za ukombozi pamoja na kuunganisha bara la Afrika, huku siasa zake zikiegemea katika siasa za ukomunisti wenye mlengo wa USSR, yani Soviet.
Jambo hili kimsingi limjengea uadui Nkrumah katika siasa za ubepari na hasa Marekani, kitu kilichopelekea kuanza kusukwa mipango ya kuondolewa kwake madarakani kwa serikali yake. Mapinduzi hayo yalipangwa na Marekani wenyewe kwa kushirikiana na katibu wa askari wa Ghana, ambapo pia waliahidiwa ulinzi na madaraka ya Marekani. Kutokana na tishio la kuenea kwa ukomunisti kwenye mlengo wa Usoviet, Afrika kuliipa hofu Marekani, jambo lililopelekea kuratibiwa na kutekelezwa kwa mapinduzi hayo. Toka kipindi hicho Marekani ilishindwa kukanusha kuwa wazi kuhusika na hivyo madai hayo kubaki kuwa ni ya kweli. Hata hivyo, uthibitisho Marekani kuhusika ulianza kupata ushahidi na mashiko mwaka 1978 pale John Stockwell aliyekuwa mkuu wa CIA nchini Angola katika kikosi cha kazi kipindi Kwame Nkrumah akipinduliwa, aliandika kwamba mawakala wa kutoka CIA waliokuwa katika ubalozi wa USA nchini Ghana kipindi mapinduzi yakifanyika pale Accra katika kituo cha Ghana, alisema alipokea ujumbe wa simu ya maneno uliosema ulinzi uimarishwe kwa kuwa tayari kikosi cha mapinduzi kimewasiliana kwa karibu sana na Protes wa USA na kuhakikisha kuwa mapinduzi yanafanyika na lazima washindwe, taratibu zimeundwa tayari. Baada ya John Stockwell alieleza kwamba alipokea ujumbe mwingine uliosema ndani ya makao makuu ya CIA kituo cha Accra wapokee taarifa kuwa sasa tayari rasmi fedha kwa ajili ya mapinduzi imetoka na kikosi cha mapinduzi kiwekwe tayari. Yakati hayo yakielezwa na John Stockwell. Pia Uingereza ililaumiwa baadaye juu ya taarifa za siri zilizoachiwa wazi, declassified information, na baadaye bunge la Uingereza walifanya upelelezi za nyaraka za MI5 zilizoonyesha kuwa Uingereza walifanya upelelezi wa haraka unaojulikana kama Swift, ambayo ilionyesha kuwa M15 na M16 walikuwa wameweza kupenyeza duru zao za usalama katika serikali ya Nkrumah mapema mwaka 1964 mpaka 65 katika mpango wa kuihujumu serikali ya Nkrumah. CIA pamoja na M16 na vikosi vya mapinduzi nchini Ghana walishirikiana kwa karibu sana kumuondoa Nkrumah katika ikulu ya Flagstaff House. Baada ya kupinduliwa, bado walimuona Nkrumah kuwa tishio Afrika, kwani pamoja na kuishi uhamishoni bado njama za kumuua ziliendelea kupangwa, na hata wakati mmoja kuripotiwa kuwa mpishi wake aliandaa kumuua kwa kumwekea sumu katika chakula, kitu ambacho kilikuja kugunduliwa baada ya mpishi mwingine kula chakula kile kabla ya Nkrumah kukila chakula kile, kitu kilichopelekea mtumishi wake kufa. Na ikagundulika kuwa chakula kile kilikuwa na sumu, hivyo kupelekea Nkrumah kuanza kujipikia chakula chake chumbani kwake bila mfanyakazi wa kuandaa chakula chake. Yeye Nkrumah aliendelea kuwatuhumu mawakala wa kigeni hasa Marekani na Uingereza kuwa walikuwa wanapanga njama za kumuua na hata kuwalaumu kuwa ugonjwa wa kansa aliyokuwa nao umetokana na kupewa sumu ya kuvuta harufu ambayo walimwekea katika njia ya barua. Kifo cha Nkrumah kilidaiwa kusababishwa na ujasusi uliohusishwa na sumu. Baada ya kifo chake alizikwa kijijini kwao Nkrofu, lakini miaka 20 baadaye, yani Julai mwaka 1992, mwili wa Nkrumah ulifukuliwa na kwenda kuzikwa upya tena mjini Accra kwenye jengo maalum la makumbusho ya Nkrumah ijulikanayo kama Nkrumah Mausoleum, huku Ghana ikimpa heshima kama baba wa taifa hilo, huku mitaa kadhaa, majengo ya umma, vyuo vikuu kadhaa vikipewa jina lake kwa heshima yake. Hii ndio Operation Cold Chop iliyomfuta Kwame Nkrumah kwenye ramani ya siasa nchini Ghana. Makala hii imeandikwa na Comrade Mbwana. Mimi naitwa Yusufu the Brave.